Ofisi ya mchunguzi wa vifo ya kaunti ya Los Angeles, Marekani imethibitisha kuwa idadi ya vifo vilivyotokana na moto msituni unaoteketeza maeneo ya jiji la Los Angeles imeongezeka na kufikia watu 16. Taarifa iliyotolewa Jumamosi jioni Januari 11 mwaka 2025 imeeleza kuwa vifo vitano vimetokana na moto wa Palisades huku vifo vingine 11 vikihusishwa na moto wa Eaton. Hadi sasa matukio haya bado yanaendelea kuchunguzwa. Awali idadi ya vifo vilivyothibitishwa ilikuwa ni 11, lakini maafisa walionya kuwa idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka kadri mbwa wa kunusa wanavyoendelea kutafuta miili kwenye maeneo yaliyoathiriwa na vikosi vya uokoaji vikiendelea kutathmini uharibifu. Mamlaka zimeanzisha kituo maalum kwa ajili ya watu kuripoti ndugu au jamaa waliopotea. Wakati huo huo, jeshi la zimamoto linakimbizana na muda kujaribu kudhibiti kabla ya upepo mkali unaotarajiwa kuanza ambao unaweza kusababisha kusambaa kuelekea kwenye maeneo ya makumbusho kama kwenye jumba la makumbusho la J. Paul Getty na chuo kikuu cha California, Los Angeles. Tahadhari mpya za kuhamisha watu zimetolewa, jambo lililoongeza wasiwasi miongoni mwa wakazi. Mapambano makali dhidi ya moto yanaendelea katika maeneo ya Manville Canyon, eneo linalojulikana kwa wakazi mashuhuri kama Arnold Schwarzenegger, karibu na pwani ya Pasifiki. Helikopta zimekuwa zikiruka juu ya maeneo yaliyoathirika zikimwaga maji kwenye moto unaoelekea milimani. Zimamoto waliokuwa ardhini walitumia mabomba ya maji kupambana na moto unaoruka huku moshi mzito ukifunika vilima vilivyofunikwa na mimea mikavu. Moto huu umeendelea kusababisha hofu na uharibifu mkubwa katika maeneo mengi ya kaunti ya Los Angeles. Endelea kutufuatilia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.